Mi kazi yangu hii ya kuwa muongoza utalii sikuwa hata nimewahi kujua kuna hiyo kazi kipindi nasoma. Sikuwahi kumwona mimi mwanamke wakati nasoma anakuwa guide. Mimi nimeishi Arusha, nimesoma Arusha Seki. Mimi nilipoteza mtoto wangu. Actually hakufariki. Mimi mtoto wangu akiwa mdogo babake alioa mzungu. Kwa hiyo akaletea zile family dramas mahakamani kuwa mimi ni mdogo, siwezi kulea mtoto, yeye ana kipato zaidi. Wageni wanapenda magaidi wa kike. Wanapenda kwa sababu mimi na sikio la kumsikiliza. Anaweza kuniambia kitu nikamsikiliza. Mgeni anaweza akaumwa, nikaona usoni huyu anaumwa. Yaani mimi na notice mtu anaumwa kwa sababu mimi si ni mama.
Ni kitu gani unakikumbuka katika safari hii ya kuingia kwenye kuongoza watalii?
Siku ya kwanza nilifurahi kwa sababu cha kwanza nilijua sasa hivi nina ajira. Nilijua sasa hivi pia na mshahara, kwa maisha yangu yatabadilika. Na pia nilifurahi kwa sababu nimefanya kile kitu ambacho niliambiwa sitaweza kukifanya.
Kuna fikra gani potofu ambazo unaona bado jamii inazo kuhusu wanawake waongoza watalii?
Kwa hapa kwetu ni pekee sana kwa sababu hawakuwepo. Kwa kipindi nafanya 2013 14 tulikuwa kama wawili au watatu, kwa sababu watu wote tunaopanda mlima wengi sana tunatoka zile jamii za vijijini ambao wanaamini mwanamke atakiwa akae nyumbani, atakiwa akimwona mwanaume ile labda kuna umwache apite yeye, yeye ndo anapaswa kuongea, wewe hutakiwi kuongea. Sasa kwenye ile kazi unakuta niko pekee sawa, lakini kuna vitu siruhusiwi kufanya kwa sababu nikifanya kwa wageni ni sawa, lakini kwa wenzangu ambao ni Waafrika sifanyi kitu sahihi kwao.
Unatumia mitandao ya kijamii Glory, na kuna video moja hapa naona umeweka, sio moja, kuna video kadhaa umeweka. Moja ni hii Duma akiwa amepanda juu ya gari ambayo wewe ni dereva, uko na watalii. Unakumbuka nini kuhusu hii siku?
Nilishtuka baada ya kuona kelele, lakini kujua ni ule mnyama na kumuona na kujua huyu ni duma. Duma huaga na madhara kwa binadamu. Hiyo siku nakumbuka, yani tulikuwa tunakula. Kwanza ilikuwa ni muda wa mchana. Tusema tukale chakula kwenye wanyama. Tuende, ilikuwa tuko mbali kule. Tusema tukae tule chakula tupumzike. Sasa nikaona kuna mnyama anatembea anaenda kunywa maji. Na sisi tulikuwa karibu na ile sehemu. Nikafuata pale, hakunywa tena maji, akalala chini. Sisi tukawa tunakula tunamwangalia. Sasa wakati mimi nakula, nachukua kitu chini, nasikia sasa wageni ile wanapiga kelele. Nauliza nini? Wananifanyia juu. Kweli kucheki yule mnyama yuko juu. Mimi nikamwambia tu nyamazeni. Alafu mimi nikawa nimetulia. Sasa natulia pale nikawa nacheka. Sasa ile kucheka nadhani pia wao iliwafanya waone basi sio changamoto sana, mbona huyu hajakimbia? Kwa hiyo pia ikawafanya wao wakatulia pale, yule mnyama akaondoka. Magaidi wengi wanawake tunapata changamoto ya kutokuaminika kwa sababu hatukuwahi kuwa kwenye soko toka zamani. Sasa hivi tuko kwenye soko, lakini je, unaweza ukamwamini kumpa wageni wako akaenda nao? Kwa sababu tunajua sio kwa ubaya, lakini wanawake wengi hata akimuona mnyama anakuja atapiga kelele, ataogopa. Sasa kujua tabia za mnyama ilinisaidia mimi kuweza kufanya kazi yangu kwa weledi na nijue pia kitu gani kinatokea ili niweze kumsaidia yule mgeni. Na wanawake 46 ambao nimehakikisha kwa 100% wanalipiwa ada na wanapata leseni zao za kuwa magaidi wa Mlima Kilimanjaro. Yeah. Japokuwa ni changamoto, lakini mimi hiyo changamoto nimeweza kukabiliana nayo kwa sababu nimeangalia nia yangu ni ipi. Nahitaji kuwasaidia wenzangu waje kuwa kama mimi, na pia wenzangu pia na wenyewe inawezekana wanapitia kitu ambacho mimi nilipitia kipindi fulani, lakini hawakupata mtu wa nini wa kuambia we usijali, sawa una mtoto, huna mwanaume, lakini sio lazima uwe na mwanaume ndo uweze kufanikiwa. Sio lazima mwanaume akusaidie ufanikiwe. Si lazima wewe hapo usaidiwe na mzungu ndo uwe tajiri. Unaweza kusaidiwa na mwenzako na wa jinsia yako na ukawa tajiri.
Ni kitu gani unakikumbuka kilichogusa maisha yako ambacho ulikutana nacho katika kufanya kazi hii ukiwa unaongoza watalii?
Mimi nishakutana na mgeni, huyo mgeni ilikuwa tena nakumbuka safari ya Christmas. Ilikuwa ni amewalipia watoto wake na familia yake kuja Kilimanjaro kama zawadi ya Christmas. Sasa yule mgeni aliumwa. Alivyoumwa, aliumwa siku ya pili tukiwa nakumbuka Shira Camp. Alivyoumwa akabidi arudi. Tunaelekea sehemu inaitwa Lava. Yule mgeni akawa ameumwa, akawa sasa hawezi kuendelea. Yule mama akabidi arudi, lakini alivyorudi akaacha mume wake na watoto. Alivyoacha, mimi nikawa nasikia huruma. Yaani naona kama vile ndo mimi, kwa sababu tayari na ile changamoto ya kumkumbuka mtoto wangu. Kwa nikaona wale watoto nikasema jamani, mama wao amerudi, lakini hawezi kufa, anaendelea vizuri. Ila sasa wenyewe wanawaza. Kila saa baba anasema mke wangu anaendeleaje, mmempigia simu amefika. Kwa nikawa wale watoto niko nao karibu, afu ni wadogo. Kwa hiyo tukawa tunacheza nao. Sio wadogo sana, lakini walikuwa kama miaka 13, 14. Tunacheza nao hivyo.
Siku ya mwisho nikarudi nao. Kwanza waliumwa Crater, kwa sababu inaitwa Crater Camp, ambao ni kama futi 5,000 hivi. Ni futi chache sana unafika kilele cha mlima Kilimanjaro, huwa tunalala pale. Sasa pale kuna hali ya hewa mbaya kwa sababu kuna barafu kali sana. Sasa tumekaa pale na wale watoto wakaugua. Sasa walivyougua tukaambia nani anawashusha? Mimi nikajisikia vibaya, nikasema acha tu niwapeleke. Ni kitu kigumu, yani kurescue mtu usiku, alafu kwenye ile hiyo camp unapanda, ni sehemu lazima kwa sababu ni kama kuna shimo. Unaona summit chini kama, kwa sababu ni kama cone. Sasa cone inaitwaje? Tumelala chini. Kwa hiyo ikabidi nipande na ule mtoto wawili. Baada ya kupanda nao nikawashusha vizuri, tukaenda chini. Baba, mimi na watoto na baba yao. Kesho yake wakaja group zima sasa. Tukashuka tukaenda kituo cha mwisho. Tumefika tukakutana na mama yake. Ule mtoto akamwambia Glory bana alitushika mikono, tuliumwa usiku akashuka na sisi. Ule mama akafurahi, akafurahi akasema jamani asante umeangalia watoto wangu. Nikamwambia hamna shida, ni sehemu ya kazi yangu. Akaniambia kweli? Nikamwambia ni sehemu ya kazi yangu wala usijali. Akaniambia Mungu akubariki sana. Naomba mimi nitafanya mpango uje ututembelee nyumbani. Mimi nikamfanyia utani nikamwambia wageni wengi sana huwa wanatuambiaga hivyo, lakini baada ya muda hamna kinachoendelea, lakini mimi nimefanya kwa moyo wangu tu, usijali. Kweli ikawa kama utani tu. Baada ya muda nikaitwa ofisini sasa, nikaambiwa bwana, yule kuna mgeni ulipanda naye, ulikuwa na watoto wake, amekutumia pesa ya passport. Kwa hiyo mimi bwana nikawa nimepata ufadhili wa kwenda nje. Ndio nikaenda nje. Sasa kufika kule nikaenda training. Nilifanya zile kule wana zile Chamber of Commerce kama za kwetu. Nikaenda kwa ajili ya kufanyia training kwa sababu ananiambia unataka nini? Nikamwambia nataka kufungua, ilikuwa Marekani. Akaniambia unataka nini? Baada ya muda nikamwambia nataka kufungua biashara yangu. Kwa sababu pia hii kazi ni ngumu na inanipa stress kwa sababu nafanya na wanaume na huku kwetu sio rahisi mimi kufanya kazi na wanaume, yani naonekana kama mimi ni wa ajabu, naonekana sina maadili kwa sababu labda nakaa nalala nao. Yani natakiwa labda kumwambia mtu fanya, hawezi kukubali kufanya kwa sababu mimi nimeongea ni mwanamke, lakini mwanaume akimwambia atafanya. Kwa hiyo inanifanya nachoka. Na pia si unajua mimi kwa sababu pia mtoto wangu hayupo, kwa hiyo unaona kama wanaendelea tu kunisumbua. Akaniambia basi sawa, biashara huwezi kufanya tu kwa kuamua kufanya, unatakiwa uende training. Mimi nitakulipia darasa. Kwa hiyo akanilipia ile kufanya kwenda kwenye training za American Chamber of Commerce. Basi nikaenda kwenye vipindi kule. Sasa kwenye vile vipindi sasa nilivyomaliza akaniambia sawa, na ukirudi nyumbani unataka kufanya nini? Mimi nikamwambia mimi nachohitaji kukifanya kwetu sisi hatuna changamoto. Yaani kwetu mimi nilipotoka especially hata sehemu nyingine, lakini Kilimanjaro nilipotoka sisi hatuna changamoto ya chakula. Nyie mnaambia watu hawana chakula, labda Afrika watu wana kwashakoo. Lakini kule kuna chakula mpaka sisi kule sasa ndo tuna hadi tumekuwa wanene kwa sababu ya kula, yaani vyakula ni vingi. Kwa hiyo mimi swala la chakula kule kwa kweli hilo hapana, na mimi nitajisikia vibaya kwenda kumpa mtu chakula mwenye chakula. Mimi sitaki kutumia hela yako vibaya. Akaniambia kwa kitu kingine, shule watoto, nikamwambia kule kuna shule, serikali ina shule, na pia ukisema unamsomesha mtu, msomeshe mpaka mwisho. Kwa hiyo unatakaje? Nikamwambia mimi kwa sababu nafanya kazi Mlima Kilimanjaro, ile kazi ni ngumu na hamna wanawake kama ulivyoona. Mimi nitaomba unisaidie, nikienda mlimani nikikutana na wale wadada ambao ni porters, walipia ada wawe maguide. Akaniambia ni bei gani? Nikamwambia ni kama 800,000, maana ni 800,000 kwa wiki mbili. Tunasoma chuo cha hifadhi cha Mweka Wildlife kile. Akaniambia sawa sawa, basi nitalipia 50. Yaani akanijibu tu hivyo. Alivyonijibu vile basi nikamwambia sawa, asante. Nikaja kweli nyumbani nikaendelea na kazi, maana mimi sikuwa nimeacha kazi. Nikaendelea na kazi pale. Lakini nikiwa kazini sasa mlimani ndo naona wale wanawake sasa wameshaanza kuja wanabeba mizigo. Nikawa nawafuata, mambo mzima. Jamani pole, unaendeleaje? Naendelea vizuri, wewe umetokea wapi? Naweza kupata namba yako ya simu? Sina simu labda. Anakuwa amechoka, amechukia. Amechoka sababu amechoka, afu unaona kama vile mtu anakuchora yana mzigo. Naambia sawa, umemaliza form 4. Mwingine anakuambia yeye nimemaliza. Basi hamna shida, chukua namba yangu nitafute, tutakulipia Mweka. Akisikia Mweka najua ni kupata leseni. Anakubali, baadaye anakufuata labda kambini, anakupigia simu. Tunawafanyia interview, tunawapeleka, wanalipiwa. Wakishalipiwa sasa, wakimaliza kule wanapata kazi, kwa sababu makampuni wanaofanya kazi wanawachukua kwa sababu si wanamjua tayari ni mtu mwenye nguvu, maana mlima unahitaji uwe na nguvu na sio utani, kwa sababu kule watu wanaumwa. Kuna saa unatakiwa ubebe mgonjwa na usipombeba kwa muda, yani unatakiwa umbebe kwa haraka kumshusha chini ili aweze kupata nafuu.
Sasa ukifanya mzaha mtu atafariki. Kwa hiyo lazima uangalie yule mtu ambaye anajua. Sasa kama mtu alibeba mzigo, ni guide mzuri sana. Ndio maana porters ni magaidi wazuri sana. Basi wale wadada wengi wapata kazi. Nikawa naendelea kufanya vile. Nakumbuka treni yetu ya kwanza ilikuwa 2016. Tukapata wengi kama 10. Wote wakalipiwa na wote walipata leseni. Na tuseme na hisi kama wote wanafanya kazi. Nakumbuka wote maana naona mlimani. Ikaendelea mwaka mwingine hivyo hivyo. Kwa hiyo ndo kitu ambacho mimi mgeni aliwahi kunifanyia kikabadilisha maisha yangu. Yaani mimi nilijisikia vizuri.
Kuna wanawake wanakufuatilia sasa hivi na wanavutiwa na unachokifanya, na wengine ni waongoza watalii chipukizi, unawaambia nini?
Usiangalie watu watakuchukulia vipi. Na nafasi yako kama mwanamke ndo nafasi nzuri ya wewe kufanikiwa. Kwa sababu kwenye hili soko la utalii wanawake tuko tunaofanya kazi kwenye sehemu za juu kwa sisi Tanzania kwenye sana sana waongoza watalii tuko 0.1%, kwa sababu wanawake tuko chini ya 60. Ina maana kama tuko chini ya 60, wanaume si wako 6,000, 6,000 na kuendelea, inamaanisha sisi ni 0.01%. Hii kazi ukija sasa yani ukiamua naifanya, naifanyaje? Nataka niwe tofauti. Usiangalie watu watakuambia wewe ni kwa nini uko tofauti, kwa nini una tabia tofauti. Angalia mimi nahitaji nini, kwa sababu utakapokuwa sasa umefanikiwa, watakutumia pia kama mfano wa mtu alofanikiwa. Watachukua wewe kama pia mtu ambaye anaweza kukaa na mtoto wake wa kike na kumwambia hiki na hiki kimetokea, mfuate yule dada, kaongee naye atakusaidia. Lakini kabla hujafanikiwa, ukiangalia watu huwezi kufanikiwa. Na niliona pia.